Refresh.
That's for disrespecting me. And this for being a mother. Let me make one thing very clear kwako. As long as mimi naishi katika hii nyumba ya babako, nitabaki kuwa mama yako, upende usipende. Hilo ni la kwanza. La pili, Felix, as long as ninalala kitanda kimoja, nafunga mlango mmoja na babako, mimi ni mama yako.
Bana, bado tuko kwenye kiwanda cha Bongo Movie, tumeamua kuweka kambi leo. Leo tunadili na ndugu zetu wa Bongo Movie.
Tumejizatiti mpaka tupewe cast.
Tumejizatiti. Yani bosi Azizi.
Eh?
Haya. Tuko na Irene Paul, miongoni mwa warembo. Mimi dada jamani.
Ndio maana uko unacheka cheka sana pale.
Mimi napenda the way ambavyo she's natural. She's so natural, she's so beautiful.
Kweli.
Smart. Yani Irene Paul, Mungu akubariki dadangu.
Sawa. Ni moja kati ya waigizaji ambao wamekuwepo kwenye game kwa muda mrefu, lakini pia napo sio tu warembo, they are smart also. Yani yule mtu ambaye very smart, wanasemaga beauty with brains, yani combination hiyo.
Yes. Yes.
Na amekuwepo kwenye game muda mrefu sana. Kuna wengine ambao walianza aliwakuta Charlie, sasa hivi hata inawezekana filamu hawafanyi, lakini dada yuko pale, alafu fursa anazifanya, yani anapata.
Lakini bado yuko pale Irene Paul. Kabisa.
Tunataka kujua sasa siri ya yeye kumaintain kuwepo hapo na kuwa anafanya poa.
Sifu.
Kwanza kabisa naamini katika Mwenyezi Mungu. Kila mtu, kila kitu chake kimeandikwa na Mungu, kwamba kuna wakati wa kila kitu. Utatoka sehemu fulani, utaenda sehemu fulani, ukitoka hapo unaenda sehemu fulani, ya? Lakini at the same time kama unavyosema kuna watu ambao nilikuwa nao hawapo, nafikiri kwa sababu tofauti, wengine wame give up njiani, wengine wamepata vitu vingine vya muhimu zaidi, commitments nyingine. Na ukija kuniuliza mimi nitasema sina kitu kingine zaidi ya hiki. Hichi ndio kitu pekee ambacho ninakiamini katika kunipatia pesa kama kazi yangu. So ninakiheshimu na mwisho wa siku ndicho ambacho kinanipa. Nikikosa hichi sina kingine, kwa hivyo lazima ning'ang'ane na hichi.
Bwana Mchaga, siku zote unapozungumza na watu wa Bongo Movie, filamu, tamthilia na kila kitu kwa ujumla wake, ni jumba fulani vikubwa, na tukisema waasisi ambao walifanya makubwa sana, ni uwezo ukamwacha kumzungumzia Charles Kanumba. Na we unadhani kuna namna ambayo sasa hivi unaweza ukasema kwamba inafanya poa, yani kwamba okay, sisemi kwamba pengo limezibwa, lakini tuko kwenye sehemu salama, unadhani?
Of course tuko kwenye sehemu salama, industry imekuwa, industry ina hela sasa hivi. Though wapo ambao wanaamini kwamba pengo la Kanumba halijazibwa, lakini pia wapo ambao wanaamini pengo la Kanumba limezibwa kwa sababu tuko katika era nzuri, sio kwamba tuko sehemu mbaya, tuko katika era nzuri.
Halijazibwa. Okay. Okay.
Umeona sasa hivi matamthilia yamekuwa, Lamata anawapeleka watu mpaka South Africa, anawapeleka watu mpaka Nigeria, Dubai kwenda kuigiza.
Dubai.
Ni kwa unaweza kuona namna gani ambavyo soko limekuwa, na ni vitu pia ambavyo hata marehemu Steve Charles Kanumba alishawahi kufanya back in the days, pia kufanya kazi na wa Nigeria, wasanii kutoka nchi nyingine.
Yes. Wasanii kutoka na okay.
Kwa hiyo wapo ambao wanaamini limezibwa, wapo ambao wanaamini halijazibwa bado.
Okay.
Lakini tumsikie yeye Irene Paul anasemaje kwa upande wake, anahisi kitu gani hapa ambapo tuko kwenye mikono salama, tuko katika nafasi nzuri, ama bado tunahitaji kupull up our socks ili kuweza kufika mbali zaidi.
Naweza nikasema katika industry ukicompare na Kanumba alipokuwepo mpaka hapa tulipo, naweza nikasema hakuna aliyetokea. Lazima tukubali hakuna ambaye ametokea kuweza kuziba viatu vya Kanumba, kwa sababu he was unique, he was blessed in a different way, yeah? Na hakuna mtu ambaye anaweza kuwa Kanumba, aidha awe juu yake sana au awe chini yake, lakini kuvaa viatu vikamfit, that's a lie. Lakini at the same time, ingawa hatujaweza kuvaa viatu vya Kanumba, tumeweza kubadilika. Tunapiga step kila siku. It's a revolution. We are no longer where we used to be. Hatuko pale pale. Kila siku tunapiga hatua na ni kitu kizuri sana. Kuna upinzani kati ya sisi kwa sisi. Naweza nikasema kwa sasa hivi hata ukiangalia kazi zinavyofanyika na kila kitu kinachofanyika kuna upinzani. Tofauti ya watu wa miaka fulani, kina wanaitwa nani? Kina Kontawa na Majenzi. Kazi ya kina Kontawa inaonekana. Kazi ya Majenzi inaonekana. Umenielewa? Hata when it comes to enzi zile kulikuwa Teknolojia haijakuwa kama sasa. Vyombo vinavyotumika sio kama vya sasa. Kwa hivyo kuna advantages nyingi sana kwa kizazi cha sasa. Industry inabadilika. Na I believe kwamba industry inavyozidi kubadilika nako hela nako na kipato na kila kitu kinabadilika. Hata muonekano, hata mtazamo pia unabadilika. Everyone loves to grow. So ninafikiri wale ambao wataenda na pace ya sasa inavyoenda ndio watakao survive. Alafu wale wengine ndio watabaki katika lile kundi la tulikuwemo walikuwemo. Ila wale watakaoenda kujinoa na kufika mbali basi watafika, lakini the industry is growing and I'm very proud of the place where we are coming from, where we are, and the future is promising.
Za ndani kabisa zinasema bwana, huyu bibi ni ngumu sana kufanya naye kazi kutokana na misimamo yake ambayo yeye yuko nayo.
Okay.
Kwa hiyo ukishindwa kuelewana na misimamo yake, kuna wakati mwingine unaweza ukashindwa kabisa kufanya naye kazi. Ana misimamo yake fulani hivi, yani kama kastini siwezi kucheza, siwezi kama kastini, yani yuko na misimamo.
Okay.
Sio mtu ambaye anaweka pesa mbele kwamba eti hichi tu nichukue kwa sababu kama labda story ni mbaya, anaona story ya maybe haitamweka kwenye picha nzuri ama haitambrand nini, yani ni it's easy kukataa.
Amechagua mpaka cast kumbe. Okay, sawa. Na watu wengine wamefika mbali na kutafsiri kwamba anaringa, jeuri.
Ni jeuri. No, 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 no.
Na jana nilipokuwa naongea naye pale, kuna majibu ambayo sitaki kuyasema, aje kwanza aseme yeye mwenyewe, which ilinifanya nimfikirie kwa utofauti zaidi, kwa sababu sometimes
Now listen jeuri.
no. Mimi uwaga kwanza mtu nikisikia kwamba ni jeuri, uwaga nampendaga sana mtu wa namna hiyo. Ni mtu ambaye ana misimamo yake.
Sio jeuri sasa. Wanatofautisha jeuri na misimamo. You understand?
Nakuelewa.
Hiyo ni misimamo ambayo yeye inamsaidia kwenye kazi yake, inamtengenezea brand yake. Sasa sio jeuri.
Sawa. Mchaga, twende kwanza tukamsikilize, tukamwangalie pia, alafu turudi.
Sio jeuri. Mtu akiwa na misimamo jamani ni jeuri nini nani?
Sawa.
I'm a very straight person. Na Watanzania ni watu ambao wanapenda kuwa sugar coated. Yes, mimi ni mtu ambaye napenda kuita, tunasema kwa Kizungu, I like calling a spade a spade and not a big spoon. Yeah, yani nikiona sepetu mimi nitaona ile li sepetu, sio kijiko kikubwa. Na Watanzania hawapendi, wanapenda kuambia unajua kile kama kiuma sijui, no, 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 I don't sugarcoat. So I'm a very straightforward person. Mi sitakufa na pressure kwa sababu ya mtu. That's what I say every day. That's why unaniona nilivyo. I laugh, nacheka kila siku. Watanzania wanapenda kudanganywa. Watanzania wanapenda lugha za kutishiana, kitu ambacho for me it doesn't work. Kama umeona ninafaa kwenye kazi yako Kyla, niite tukae chini. Wewe ndio unayenihitaji. Kwa hiyo mimi ndio nitakaye kuambia ninahitaji kiasi gani ili niweze kufanya kazi na wewe. Kama huwezi, kuna tofauti kati ya nyanya ya supermarket na gengeni. Kachukue za gengeni, ila huwezi ukawa unataka unipangie mimi dau wakati ni kipaji changu mimi. Mimi sijasomea. So Watanzania wengi hawapendi hivyo. Wanapenda akikuita katika kazi. Watu wengi niliogombana nao katika kazi au nilioshindwa nao katika kazi ni aidha malipo au itikadi. Wewe unaponiita unaniambia kuanzia asubuhi mpaka saa 12, inapofika saa 12 naomba tuende kwenye contract. Takupa extra maybe saa 1, saa 2. Lakini baada ya hapo tukumbushane.
Oh, unatakiwa uelewe hivi vitu vinatakiwa vieleweke. Ah ah.
Yes, kwa sababu mimi nikikuharibia kazi yako hutanikubalia, si ndio eh? And then the other thing is Watanzania wengi wanapenda kuvamia mtu, kitu ambacho sio sawa. For me, nafikiri watu ambao wananijua na ujinga mwingi sana. So I love boundaries kwa sababu sitaki kila mtu anijue. Na watu wachache sana ambao I prefer wanijue. Umenielewa eh? So watu wengine tukikutana kwenye kazi sawa, baada ya hapo kila mtu ale 50 zake. Nyingine ni kwamba I love boundaries kama ninavyosema. Niwe na mipaka. Sitaki mazoea sana kwa sababu nimeshaona mazoea sio wote tunakubali. Sasa mtu anapokuvamia unajua, alafu ukimwekea wambuzi kidogo anaona kwamba unaringa. No, siringi, hatujuani.
Hata kama naringa ama woman.
Tupeane muda tujuane, tusivamiane. And then another thing, yes, naringa. Na kila sababu. No, not because of uzuri, sio kwa sababu ya uzuri, but I'm just saying, kuna mtu aliniambia Irene, nasikia unaringa sana, nikamwambia ni kweli naringa, kwa hiyo sio uongo.
No.
Naringa.
I love that. I love that. Unajua kuna namna watu
I'm owning it as in I'm sorry.
I love that. No. Watanzania wengi
Yeah, kuna watu ambao Watakuja kusema navyoongea na yani na kila kitu nilicho nacho ndio naringa. I'm sorry. Na nini na hicho hicho na kila kitu unachokiona wewe sio mimi ndicho na ndio kinachoniringisha. I'm sorry though. I'm sorry.
Umesikia, ana kila sababu ya kuringa, na again hii pumzi sio kila siku unapata. So ukipata na nafasi ya kuamka leo, ringa kwa sababu una pumzi, ringa kwa sababu una peace of mind ambayo Mwenyezi Mungu amekupea. Kuna utofauti mkubwa sana sana wa
Napendaga kusema hivi, mimi ni wa kawaida sana, lakini sio ambaye nimezoeleka. Period. Yaani ni vitu vya kawaida sana lakini sio vilivyozoeleka.
I love this woman, like I love.
No, usinijaze.
No, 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 sikujazi.
I'm just saying.
No, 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 sikiza nikwambie. Mimi ni watu ambao sometimes naonekana kama like I'm arrogant.
Oh really? Oh, welcome family.
'Cause I am.
Oh, this makes the two of us. I feel you.
Yes, sometimes mtu anataka mazoea sana, ukionekana vitu fulani unaonekana like unaringa, so producer pole sana.
Which utaki.
Last but not least, unadhani utofauti ambao upo sasa hivi kwenye industry na miaka ya nyuma ambayo sometimes kuna watu walikuwa wanachukua hatua ya kusema kwamba Kanumba amekufa na industry yake.
Yes.
Do you think sasa hizi Kanumba akiamka atasema I am proud of the industry ambayo nimeiacha kwa sababu kuna watu ambao they are doing nice, au kuna sehemu ambayo inawezekana sisi tulikuwa tunaiona industry miaka hiyo ikagota ikarudi? Unadhani industry yetu ina uhai huo?
Naweza nikasema katika industry ukicompare na Kanumba alipokuwepo mpaka hapa tulipo, naweza nikasema hakuna aliyetokea. Lazima tukubali hakuna ambaye ametokea kuweza kuziba viatu vya Kanumba, kwa sababu he was unique, he was blessed in a different way, yeah? Na hakuna mtu ambaye anaweza kuwa Kanumba, aidha awe juu yake sana au awe chini yake, lakini kuvaa viatu vikamfit, that's a lie. Lakini at the same time, ingawa hatujaweza kuvaa viatu vya Kanumba, tumeweza kubadilika. Tunapiga step kila siku. It's a revolution. We are no longer where we used to be. Hatuko pale pale. Kila siku tunapiga hatua na ni kitu kizuri sana. Kuna upinzani kati ya sisi kwa sisi. Naweza nikasema kwa sasa hivi hata ukiangalia kazi zinavyofanyika na kila kitu kinachofanyika kuna upinzani. Tofauti ya watu wa miaka fulani, kina wanaitwa nani? Kina Kontawa na Majenzi. Eh? Kazi ya kina Kontawa inaonekana. Kazi ya majenzi inaonekana. Umenielewa? Hata when it comes to enzi zile kulikuwa technology haijakuwa kama sasa. Vyombo vinavyotumika sio kama vya sasa. Kwa hivyo kuna advantages nyingi sana kwa kizazi cha sasa. Industry inabadilika. Na I believe kwamba industry inavyozidi kubadilika nako hela nako na kipato na kila kitu kinabadilika. Hata muonekano, hata mtazamo pia unabadilika. Everyone loves to grow. So ninafikiri wale ambao wataenda na pace ya sasa inavyoenda ndio watakao survive. Alafu wale wengine ndio watabaki katika lile kundi la tulikuwemo walikuwemo. Ila wale watakaoenda kujinoa na kufika mbali basi watafika, lakini the industry is growing and I'm very proud of the place we are coming from, where we are, and the future is promising.
Asante sana kwa time yako.
Sana.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.